Mimi nipe siku chache tu, naamini kwa uwezo wa Mungu nitakuletea hela yako.
Sawa, nakupa last chance, lakini usinifanyie ujinga.
Asante sana bro. Kivuli cha mti kinaonekana wakati wa jua. Leo umenionyesha ubinadamu. Basi sawa bwana, mimi wacha niende.
Leo kaja na maneno ya busara, lakini hata hivyo haitoshi nimvumilie kwa muda anaotaka yeye. Acha tuone itakuwaje.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa, karibu.
Sawa, asante sana.
Vipi tena, mbona kimya siku hizi?
Ni kweli bwana, maisha yamebadilika sana tokea nifukuzwe kazi.
Pole sana ese, maisha ndivyo yalivyo.
Mustafa, nimekuja kuongea na wewe tena kwa heshima kabisa.
Nakusikiliza Ochu.
Sawa. Mke wangu amenipa habari kuwa umemtongoza.
Hapana bwana, wanawake wengine wanapenda kukuza mambo bana.
Mustafa, mimi nimekuja hapa sio kupigana na wala sio kukutukana. Nimekuja hapa kama rafiki yako tu.
Sasa unamaanisha nini?
Nilipofukuzwa kazi, nilifikiria rafiki yangu utanistiri na sio kutumia uzoefu wangu kwa ajili ya kuvunja ndoa yangu. Unajua kilichoniuma sio hata kutongozwa kwa mke wangu, na kinachoniuma ni yule mtu niliyomuita ndugu anataka kunimaliza, hali ya kuwa tayari maisha yameshanipiga.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Habari yako shemeji?
Salama tu shemeji.
Naona shemeji yangu leo hujanikaribisha, lakini haina shida. Vipi bwana mkubwa, nimemkuta?
Hayupo, lakini toka mume wangu amepoteza kazi, yaani mambo ya ndani kila kitu yameharibika.
Shemeji yangu, mimi nahisi utulize moyo, maana maisha siku zote hayako kama hivyo unavyofikiria. Kuna siku yanakuwepo juu, kuna siku yanakuwepo chini, halafu kesho kutwa unaweza ukasimama tena, maana dunia hivyo ndivyo ilivyo.
Sawa shemeji, lakini nimechoka sana na presha pia ni nyingi.
Unajua shemeji yangu, unaelewa mimi, kwa sababu mwanamume siku zote anapopoteza kazi sio pesa tu inayopotea, hata moyo vile vile unakuwa unaumia sana. Na vile vile shemeji yangu, kipindi kama hichi mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anaweza kumtia nguvu, sio kumzidishia maumivu.
Ochu, lakini sikumaanisha vibaya.
Lakini umefanya vibaya. Rafiki wa kweli anakushika mkono ukianguka na sio kukanyaga mgongo wako. Leo sina kazi, kesho naweza kuwa kama wewe tu. Maisha yanazunguka sana ndugu yangu.
Kweli Ochu, nimekosea.
Mke wangu aliniambia kila kitu, lakini unajua kitu gani kilichofanya nijivunie? Alikukataa.
Samahani sana Ochu.
Mimi sitaki ugomvi na sitaki pia tupoteze urafiki wetu kwa sababu ya tamaa. Nimekuja kukuomba kwa heshima sana, kaa mbali na ndoa yangu.
Haya, mbona unaingia kama upepo wa kimbunga? Vipi mdogo wangu?
Kwa wewe hujui, si yule mpangaji wako alionifuata dukani yule?
Haya, kafanya nini tena huyo mpangaji?
Ana miezi kibao hajalipa kodi na kanitukana mbele za watu. Na nilivyomfuata kumdai kodi kaniambia sina mamlaka ya kumdai kodi.
Ni kweli, hata wakati mwingine nikimwangalia namuonea hadi huruma.
Shemeji yangu, na hapo ndo upendo wa kweli unapopimwa. Ni rahisi kumpenda mtu akiwa na pesa, akiwa na kazi nzuri, lakini kumpenda mtu akiwa hana kitu, hapo ndipo ndoa ya kweli inapoonekana.
Sasa nifanye nini shemeji?
Unatakiwa shemeji umvumilie Mpe nguvu, na ukimuona amekaa kimya, basi tambua kwamba sio kama hajali familia. Wanaume wengi wakipitia kwenye shida huwa wanajificha kwenye ukimya.
Watu wanaongea sana, wengine wanasema nimkimbie kabla maisha yajawa magumu sana.
Shemegi, unatakiwa usisikilize vishawishi vya watu. Watu hawawezi kuijenga familia yako. Leo wanakuambia umkimbie, kesho akikuona umeharibikiwa watakuwa wa kwanza kwa kucheka. Ndoa ni uvumilivu, shemegi yangu, sio mbio za tamaa.
Ochu rafiki yangu, naahidi haitotokea tena.
Nataka ujifunze kitu. Kazi inaweza kupotea na pesa pia inaweza kuisha, lakini mwanaume akipoteza heshima yake kwenye familia, maumivu yake ni makubwa kushinda njaa.
Da, umenifunza jambo kubwa ndugu yangu leo.
Tujifunze kuheshimu maisha ya watu wengine. Kila ndoa inapigana vita vyake kimya kimya. Na kama wewe kweli rafiki yangu, basi niombee nipate kazi nyingine na sio kunichukulia mke wangu kama fursa.
Naomba unisamehe sana ndugu yangu, sitorudia tena.
Ngoja nikwambie neno la mwisho ndugu yangu Mustafa. Mwanaume wa kweli ni yule anakula kwa jasho lake mwenyewe na sio anakula kwa jasho la mwanaume mwenzake.
Oh dunia, hii dunia imenifunza.
Asante sana shemeji, hapo umenigusa sana.
Kumbuka shida sio kipindi. Leo hana kazi, kesho anaweza akapata nafasi kubwa kulikoni ya mwanzo, ila akiinuka atakumbuka ni nani aliyosimama naye kwenye giza.
Ni kweli shemeji, lakini nilikuwa nishaanza kukata tamaa.
Usikate tamaa shemeji yangu, mwanamke mwenye busara huijenga nyumba hata wakati wa dhoruba. Shemeji yangu, unatakiwa umpe moyo, umpe ushauri, mwambie bado unamuamini, kwani hayo maneno anaweza kumrudisha kwenye nguvu.
Asante sana shemeji yangu, leo umenifungua macho. Nitamvumilia tena mme wangu na nitakuwa upande wake mpaka maisha yabadilike.
Hicho ndicho nilikuwa nataka nikisikie, kwani maisha kuna kupanda na kushuka. Muhimu msiachane wakati wa kushuka.
Hapana mdogo wangu, tuwavumilie kidogo, maana maisha yanabadilika, watatulipa tu.
Kuwavumilia? Kuwavumilia mpaka lini? Watu wanakaa miaka kibao kwenye nyumba yako. Sasa ni kuwavumilia ujinga?
Usivuke mipaka yako, wewe ni mdogo wangu, mimi ni mwenye mali, maamuzi ya nyumba ile ninayo mimi.
Kwa hiyo hata nikikuona unakanyagwa nitulie?
Nimesema sitaki mtu yote afukuzwe na hautofanya maamuzi yoyote. Mali ni yangu na sio yako.
Sawa, nimekusikia.
Na wewe jifunze kuheshimu maamuzi yangu. Huruma haijawahi kumfanya mtu kuwa maskini. Nadhani umenisikia.
Huruma, huruma, na hiyo huruma ndio itakufanyia ulie siku moja. Na kama hataki kuwafukuza, mimi nitafanya wakimbie wenyewe na nitahakikisha mali zake zinakuwa chini ya jina langu. Dunia hii haichukuliwi kwa huruma, inachukuliwa kwa nguvu. Lazima nitahakikisha mpango wangu na hizi mali zote zitakuwa zangu.
Habari zenu mabibi na mabwana, leo hii tunakuleteni kitu kipya, na sio kitu kipya tu, ni kizuri zaidi. Hapa tunamzungumzia Eddie Drinks anayepatikana Jang'ombe, mtaa wa Mzizima, mkabala na Hamisi Mapilau. Anakuletea juisi zenye viwango vya juu kabisa na zilizotengenezwa kwa mkono, juisi kama vile parachichi, embe, pension, ukwaju, karakadei na ndimu pia. Usisahau ile juisi yetu tamu kabisa iliyotengenezwa na maziwa. Anachukua oda za aina mbalimbali kutoka kwenye mahoteli, restaurant, lakini pia kwenye maholi na pia kwenye mijazo tofauti Ya hizo juisi kuna lita 1.5, lita 1, lakini pia na nusu lita. Hivyo basi unakosaje kwa mfano? Na katika wale watakaochukua oda nyingi zaidi watapata punguzo la 40%. E bwana, wacha kuchelewa basi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0672778016. Let's go!
Oh, dunia, hii